Sikieni yeye katika mambo yote atakayonena nanyi. Sikieni yeye katika mambo yote atakayonena nanyi. Na itakuwa ya kwamba kila mtu asiyemsikiliza nabii huyo ataangamizwa na kutengwa na watu wake. Na itakuwa ya kwamba kila mtu asiyemsikiliza nabii huyo ataangamizwa na kutengwa na watu wake. Petro na Yohana walishangaza wazee na waandishi kwa kuwa na nabii Yesu, japo walikuwa watu wasio na elimu wala pia maarifa, japo walikuwa watu wasio na elimu wala pia maarifa. Utashangaza shetani kwa vile unavyoyapata mema, kupona baraka kwa kumfuata mtumishi wake Mungu. Utashangaza shetani kwa vile unavyoyapata mema, kupona baraka kwa kumfuata mtumishi wake Mungu. Shida ulizo nazo na uovu ulio nao wewe, ni wazi kutengwa kwako. Heri ughairi usikilize nabii upate amani yako. Heri ughairi usikilize nabii upate amani yako. Na itakuwa ya kwamba kila mtu asiyemsikiliza nabii huyo ataangamizwa na kutengwa na watu wake. Na itakuwa ya kwamba kila mtu asiyemsikiliza nabii huyo ataangamizwa na kutengwa na watu wake.
Hebu tumpigie makofi Mungu wa mwanzilishi. Tumpigie makofi ya nguvu.
Give the Lord a hand clap.
Tumpigie makofi ya nguvu.
Give the Lord a hand clap.
Asante sana.
Thank you very much.
Asante sana.
Thank you very much.
Bila shaka mkutano wetu
Undoubtedly, our crusade
tunaanza kale leo,
begins today.
siku ya Jumatano hii
On a Wednesday,
tuko hapa.
we are here.
Alhamisi tuko hapa.
On Thursday, we shall be here.
Ijumaa tuko hapa jioni hii.
On Friday, we shall be here in the evening.
Jumamosi hivyo hivyo.
The same on Saturday.
Jumapili ndio tunakuja asubuhi.
And on Sunday, that's the time we come in the morning.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu ametupa nafasi hii.
God has given us this chance.
Njaa ya mtumishi wa Mungu ilikuwa watu wa pwani wote,
The joy of the servant of God. They were the people of the whole of Coast Province.
kutoka Taita, Kwale, Hola, Lamu, Malindi, Kilifi, Mombasa, wote wangekuwa hapa Pasaka hii.
Taita, Kwale, Holland, Lamu, Kilifi, Mombasa, that they will be here this Easter.
Lakini kwa sababu
But because
yule jamaa bado anazunguka zunguka tu,
the problem is still with us,
kaonekana makusanyiko hayatakuwako hivyo.
it was found that our gatherings will not be there.
Kwa hivyo tunakuja kanisani,
So we are coming to church,
watu wa Mariakani,
people of Mariakani,
walio Mombasa hivyo hivyo,
from Mombasa the same, until we finish our days.
mpaka tumalize siku zetu. Wewe sikiliza neno tu.
You listen to the word of God.
Hivi tayari limewekwa neno la Pasaka hii.
Already now, the word is put ready for this Easter.
Wewe sikiza tu.
You just listen.
Mimi hata sijui kama ni neno gani
I don't know what word is there
ambalo Mungu amelitayarisha.
that God has already prepared,
Utasikia saa ile mnenaji atakaposimama.
but we shall hear the time the speaker when he stands before us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tumpokee, tumkaribishe mioyoni mwetu, tushangilie mioyoni mwetu, tukijua ya kwamba ana neno litokalo kwa Mungu.
So let us all receive him. Let us invite him in our hearts. Let us cheer in our hearts, knowing that he has a word that is coming from God.
Maana Pasaka hii, huu ni mkutano mkubwa sana.
Because this Easter, this is a very big crusade.
Dhambi za ulimwengu mzima
The sins of the whole world.
ziligharamiwa wakati huu.
He took the cost of the sins of the whole world.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtu aliteseka kabisa ili ulimwengu uokolewe.
A person was persecuted so that the whole world may be rescued.
Sasa neno linakuja la kuokoa ulimwengu, ambao ulimwengu ni wewe na mimi.
So the word is now coming of saving the whole world. And the world is you and me.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Linakuja neno la kuokoa ulimwengu,
The word is coming, the word to save the whole world.
si watu wawili, si watu watatu, la kuokoa ulimwengu ukitaka kuokolewa.
Not two people, not three people. It is saving the whole world. If you're willing to be saved.
Bwana Yesu alisema ni atakaye, alazimishi mtu kumuokoa, lakini atakaye aje atoe maji ya uzima bure.
Because Jesus said, it's whosoever wills. He's not forcing anybody to become salvation, but whosoever wills, that he may come and take the water of life free.
Atakaye na aje atoe maji ya uzima bure.
Whosoever wills, that he may come and take the water of life free.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yeye ndiye anagharamika, yeye ndiye anachukua yeye dhambi zetu katika mwili wake kwa hiari yake, hajalazimishwa na mtu.
He is the one who's taking the cost. He's the one who's taking the cost, our sins, in his body, willingly. He has not been forced by anybody.
Na ukitaka uokolewe, anasema uje mwenyewe kwa hiari yako.
And if you want salvation, he says you come on your own, with your own willingness.
Hakuna mtu anaokolewa kwa nguvu.
No one can be saved by force.
Hii ni neema.
It's just grace.
Kuna mtu aliyegharamika ili uokolewe, na anasema ukitaka uje utoe maji ya uzima bure.
There's somebody who took the cost that you may come to salvation. And he is saying, if you are willing, that you may come and take the water of life free.
Kwa hivyo tusimcheleweshe mnenaji, kwa sababu neno liko tayari.
So let us not delay him, the speaker, because the word is ready.
Sisi tumpe nafasi mapema anene na sisi, atuambie maneno yale yaliyowekwa ndani yake yanayohusu ulimwengu, si watu fulani, ulimwengu mzima.
Let us give him a chance early that he may be able to talk to us, that he may tell us all those words that have been put in him, which concerns the world, not particular people, but the whole world.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tuweze kumpa nafasi mapema aweze kunena na sisi.
So let us all bow down our heads so that we may give him a chance early, that he may be able to talk to us.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi katika mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru kwa jioni ya leo kwa ule ujumbe ambao umeutayarisha Bwana kwa ajili ya siku ya leo, kwa ajili yetu Bwana. Ninakushukuru Baba kwa sababu uliona tunastahili tusikilize neno hilo Bwana, tusikie neno hilo ambalo umeliweka ndani ya mnenaji. Baba, ninakushukuru naifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen.
Amen. Amen. Amen.
Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu.
Amen.
Kwa hivyo naomba karibu Pastor Rimba, karibu uje unene na sisi.
So welcome, Pastor Rimba. Welcome. Come and talk to us.
Wakati huu ni wako, masaa haya ni yako, uje utuambie maneno ya kuhusu ulimwengu, yale yaliyowekwa ndani yako, tuambie waziwazi.
This is now your time. These are your hours. Come and tell us the words concerning the world that were put in you, that you tell us openly.
Sisi tunataka kusikia.
We want to hear them.
Yesu anatuokoa na lipi?
How is Jesus saving us?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Karibu Pastor Rimba.
So welcome, Pastor Rimba.
Karibu sana.
Welcome very much.
Karibu sana.
Amen. Amen.
Na wasalimu katika jina kuu la Bwana Yesu.
Amen.
Jioni njema Mungu wetu wa mwanzilishi ametuleta pamoja,
It is a good evening that our God has brought us together.
kutulinda
He has secured us
kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu
by the prayers of his servant, Emmanuel K. Mzungu,
mpaka tumefikishwa kuona
until you have been made to see
wakati huu
this time
wa jioni ya leo
of this evening,
ambao ulimwengu wote
which now the whole world
unashangilia wokovu mkuu
is cheering the great salvation
ambao Bwana Yesu alituletea duniani.
that Jesus brought to the world.
Amen.
Amen.
Baada ya Mungu kutuona tumepotea katika mabaya na mengi, dhambi nyingi,
After God having seen us getting lost in sin and many errors, but he never got tired of us.
lakini yeye hakuchoka Mungu wetu, akawaza njia,
He thought of a way,
maana mawazo yake
because his thoughts
ni mema kwa mwanadamu.
are good to all human beings.
Amemuumba kamili, amemuwazia mema, akamuweka shambani kwenye mazuri yote.
He created him completely, and he's thinking good of him, and he put him in a garden full of all things.
Lakini mwovu akaja
But then the evil man came
akamfanya akosee Mungu.
and made him to offense God.
Amen.
Amen.
Ndio Mungu yeye hakuchoka.
That's why God never got tired.
Mawazo yangu ni mema kwa mwanadamu,
My thoughts are good to all human beings,
lakini plani yake shetani ameharibu.
but then the plan of God had been spoiled by the devil.
Ndio Mungu akaa chini tena akawaza,
So again, God had to think,
lengo langu ni mwanadamu apate amani,
my aim is to all human beings to get peace,
na shetani ameingilia kati,
and the devil has intervened,
mipango hiyo ameiharibu kwa kumfanya mwanadamu aende kando na amri zangu.
and he has spoiled that plan by making the human being to go away from my commandments.
Mungu hakuchoka, akawaza njia
So God never got tired. He thought of another way.
ya wewe na mimi.
Of you and me,
Bado mawazo yale yale ya Mungu yale
still the thoughts of God may be fulfilled to all human beings.
ya mema yatimie. Haleluya.
Hallelujah.
Bado mawazo ya Mungu yale yale yaliyokuwa ameyawaza tangu kwanza
Still, the initial plan of God that God has thought about, that human being may live peacefully, that he should not fall sick,
ni mwanadamu aishi kwa amani, asiumwe, aishi maisha ya amani siku zote.
that he may live a life of peace all days.
Akamuweka mahali pazuri, shamba la Edeni.
So he put him at a very good place, the Garden of Eden.
Amen.
Amen.
Lakini shetani akaharibu.
But then the devil spoiled that.
Kwa hivyo ni jioni njema.
So it is a good evening.
Kabla hatujaendelea, ni salamu nyingi za Pasaka kutoka kwa mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu.
So before we begin, many Easter greetings from the servant of God, Emmanuel K. Mzungu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mungu anasema aliwaza mema kwetu, shetani akaharibu.
God is saying he thought good things concerning us. But then the devil spoiled and he told the human beings.
Akamwambia mwanadamu, ati Mungu anasema usile matunda haya.
So God is saying that you should not eat these fruits.
Alijua ukila hayo wewe utajua mema na mabaya.
He knew that when you eat them, you will know all evil and good.
Amen.
Amen.
Hukumu ikaingia.
So the condemnation came in.
Lakini Mungu wetu hakuchoka, maana alimchagua mwanadamu tangu asili kwa ajili ya mema.
But then God never got tired, because he chose human being from the beginning for the purpose of good things.
Leo dhambi imeingia, akawaza Mungu, nitafanyaje?
Today, sin has come in. So God had to think again, what am I going to do?
Ndio maana akamtuma Yesu mwana, ili ile amani aliyotuwazia sisi
That's why he sent Jesus, his son. So that the initial plan of peace that he thought of us
na ule wokovu alituwazia sisi, bado mipango yake itimie.
and the salvation that he thought of us, still they may be fulfilled.
Haleluya.
Hallelujah.
bado mipango yake itimie.
See the plan may be fulfilled.
Kwa hivyo tukiwa hapa sisi, Mungu wetu anasema tangu hajatuumba yeye alitujua.
So while we are here, our God is saying, before creating us, He knew us.
Vile wewe ulivyo wewe na vile mimi nilivyo mimi.
The way you are and the way I am, our God is saying,
Mungu wetu anasema kabla tangu asili,
or before
hata hajakuumba hajaniumba,
creating you and even creating me, He knew that I was coming to create a person, and his name will be called Rimba.
alijua nitakujaumba mtu ataitwa Rimba. Amen.
Amen.
Sasa mimi nikisoma hapo huwa nafurahi.
So when I read that verse, I normally rejoice.
Kumbe hata Mungu tangu hajanijua alinijua.
So before creating me, he had known me.
Hajaniumba alinijua nitakuweko.
Before creating me, he knew that I would be there.
Hajaniumba alijua nitakuweko.
Before creating me, he knew that I would be there.
Haleluya.
Hallelujah.
Alijua nitakuweko.
He knew that I'll be there.
Na mawazo yake ni niwe na mema, ajitukuze maishani mwangu.
And his thoughts is that I may have good things, that he may glorify himself in my life.
Sasa kama alijua nitakuweko na akanifanya niweko, na anasema
So if he knew that I would be there, and he made me to be there, and he is saying,
wale aliowajua tangu asili
the one that he knew from the beginning, he chose.
aliwachagua. Amen.
Amen.
Na wale aliowachagua wale Bwana akawaita.
And those he chose, the Lord called them.
Baada ya kuwa tumepotea dhambini huko mbali,
After having got lost in sin, God never got weary and he called us through his son Jesus Christ.
Mungu hakuchoka akatuita katika mwanawe Bwana Yesu. Maana ikiwa yule nilimjua tangu asili, kwa nini apotee dhambini?
Because if I knew him from the beginning, then why getting lost in sin?
Kwa nini afe dhambini?
Why should he die in sin?
Kwa hivyo wewe na mimi tukiwa hapa, hatuko hapa kwa bahati.
So you and me, while we are here, we are not here by good luck.
Vile wewe ulivyo na mimi nilivyo, Mungu alikujua, alinijua
The way you are and the way I am, God knew you and God knew me,
kwamba nitakuwa hapa.
that I would be here today.
Ndio maana akainua mwanzilishi missionary,
That's why he made the missionary to stand before us, and he gave a word of salvation to us, a word that will give us knowledge.
akampa neno la kutuokoa sisi, neno la kutupa sisi ufahamu. Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo kama alitujua, yale mabaya yaliyo maishani mwako na mwangu,
So if he knew us, the evil thing that are in your life and in my life, that is not the plan of God.
hayo si mipango ya Mungu. Ndio maana hata alipoona tumeenda dhambini, bado yeye akafanya mpango ya kutuokoa sisi.
That's why even when he saw us having gone into sin, still he had to make a plan that on how he's going to save us.
Ndio maana akamtuma Yesu mwana wake.
And that's why he sent his son, Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaja duniani ili atuokoe sisi, na gharama akazichukua.
He came on earth so that he may deliver us. And he took all the cost.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Warumi 8.
Read for us from the book of Romans chapter 8.
Ikiwa alinijua tangu asili,
If he knew me from the initial beginning,
na kinasema wale aliowajua tangu asili
and he says those he knew from the initial beginning, he chose them.
aliwachagua. Kwa hivyo tuko hapa maana tulichaguliwa na Mungu.
So we are here because we are chosen by God.
Hatuko hapa bahati, hatukuokolewa kwa bahati.
We are not here by bad luck or good luck. We are not saved by good luck.
Tuko maana tulichaguliwa na Baba Mungu turithi mema.
We are here because we were chosen by Father God that we may inherit good things.
Tulichaguliwa turithi mema.
We were chosen to inherit good things.
Ndio maana Mungu akatuita kumwamini Yesu mwanawe hata baada ya dhambi kutenda.
That's why God had to call us, that we may believe in Son, even after having committed sin.
Hata ulipokuwa ulevini, ulipokuwa kwa anasa, Mungu alijua yule nitamuita siku moja yule.
Even when you are committing adultery, when you are doing all your pleasures, but still God knew that one day I'll call him.
Huko kwa anasa siko kwao kule.
Where he is now is not his place.
Amen.
Amen.
Ulipokuwa kwa zinaa, Mungu alijua nitamuita siku moja yule tu.
When you were in adultery, God knew that I will call him one day.
Kule ulikuwa umefanya kuibwa na shetani.
You were there because you had been stolen by the devil.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu alikujua tangu asili.
Because he knew you from the initial beginning.
Na tangu asili kabla hajakuumba alijua utakuweko.
And even before creating you, he knew that you'll be there.
Shetani alipokuiba wewe na mimi, Mungu akajua bado yule nilimchagua na nitamuita.
When the devil stole you and me, God knew that I chose that one and I'm going to call him.
Na kama nitamuita, amen, anasema wale niliowaita wote wale,
And if I'm going to call him, amen. He says, all those I called, after having chose them, then I will count them righteous, the right of being forgiven of the sins, the right of being sealed, that I may glorify myself.
baada ya kuwachagua hao nitawahesabia haki, haki ya kusamehewa dhambi, haki ya kupona, ili niwatukuze tena. Haleluya. Basi mimi nikisoma hapo, hata kama kuna unyonge gani, hata kama kuna ubaya gani, najua yeye aliyenichagua baada ya kuniona nimeenda dhambini, nikaishi katika uchungu na wazazi
Hallelujah. So when I read that verse, even if there is any weakness, even if there is any evilness, I know that he chose me after having seen me gone to sin, that I was living in bitterness with my parents and all the pleasures of the world and lies and bitterness, but then Lord called me that I may believe his son Jesus Christ.
na dhambi za anasa na uongo na chuki, alafu akaniita kumwamini Yesu mwana wa pekee. Hakuniita mimi niwe na tabu ile na niwe na mashaka yale na niwe na mashaka yale.
He never called me to come and have the problem and to have those problems and to have those problems.
Amen. Kwa hivyo haya mashaka yale na tabu zile zitaondoka kwa jina la Yesu.
Amen. So the problems are here, and those problems, that is not, they will go away in the name of Jesus because he chose me.
Maana alinichagua. Amen.
Amen.
Hata kuwa na shida namna gani nimekaa na Mungu, ninaamini alinichagua.
Even if there is any problem in your life, I believe that he chose me.
Kwanza alinijua tangu asili, alafu akanichagua.
First, he knew me from the initial beginning, and again he chose me.
Niko dhambini, akanichagua, akaniita.
When I was in sin, he chose me, and he called me.
Amen. Na anasema wale aliowaita aliwatakasa, aliwahesabia haki ili awatukuze.
Amen. And he says all those he called, he cleansed them, he counted them righteous, so that he may glorify them.
Basi atanitukuza.
So he's going to glorify me.
Kunitukuza maana yake ni nini?
Glorifying me means he's going to glorify himself in life until asthma is get healed, until the TB is healed.
Atajitukuza maishani mwangu, hata asma ipone, hata TB ipone. Amen.
Amen.
Huko ndio kutukuzwa huko.
That is not to be glorified.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. He's going to glorify me, that he takes me away from that weakness and from that weakness.
Atanitukuza anitoe kwa manyonge yale, manyonge yale na manyonge yale. Haleluya.
Hallelujah.
Maana ikiwa aliniita, kwa nini nikae katika hukumu tena?
Because if he called me, then why should I be in that condemnation?
Na kiambaza kile, kiambaza kile kilichotutenga na Mungu, Bwana Yesu alikisukuma akakisukuma mpaka chini.
And the wall, and that wall which was separating us from God, Jesus Christ pushed it and it fell down.
Tulikuwa mbali, tuko karibu na Mungu.
We are now very closer to God.
Maana hawa niliwachagua hawa, kwa nini wawe mbali na Mungu?
Because these are the people I chose. Then why should they be far away from God?
Na nilimchagua huyu Rimba, nikamchagua yule Yohana na yule tena, leo awe mbali kwa nini?
And I chose Rimba and I chose John. And again today to go back to sin.
Maana pale kati kuna kiambaza.
Because in the middle there is a wall.
Bwana Yesu akaja akakisukuma chini, anasema sasa tuko karibu na Baba Mungu.
So Jesus came and demolished that wall. So now we are very close to our Father.
Haleluya!
Hallelujah.
Je, wewe uko humu wajua ulichaguliwa na Mungu?
So are you here? Do you know that you are chosen by God?
Tusomee 8:29.
You read for us.
Teremka.
Chapter 8, verse 29.
Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili, hao aliwaita, na wale aliowaita, hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki, hao akawatukuza.
Basi.
For whom he did foreknow, he also did predestinate to be conformed to the image of the Son, that he might be the firstborn among many brethren. Moreover, whom he did predestinate, them he also called, and whom he called, them he also justified, and whom he justified, them he also glorified.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema wale aliowachagua tangu asili,
He says that those he chose from the initial beginning, yeah,
wale aliowajua tangu asili, wale
those he knew from the initial beginning,
aliwachagua tangu asili wafananishwe na mwana wake Yesu Kristo mwana.
he chose them from the initial beginning, that they may look like his son Jesus Christ.
Yeye Yesu Bwana wetu awe mzaliwa wa kwanza katika ndugu wengi, katika ndugu wengi sisi.
Jesus our Lord, to be the firstborn among us, among many brothers.
Yesu akaja awe ndugu katika ndugu wengi sisi.
So Jesus came to be the firstborn among many brothers.
Akawa na huruma Bwana Yesu, kwa nini ndugu zangu hawa wakae katika hukumu?
And he was so merciful. Why should my brothers be in condemnation?
Ndugu yetu mkubwa Bwana Yesu.
Our eldest son, our elder brother, Jesus Christ.
Haleluya!
Hallelujah.
Akajitoa yeye aibike, afedheheke, afananishwe kama maskini asiye na kitu,
So he gave himself that he may be ashamed, that he may be dismayed, that he may be made to look like a poor man who has nothing, so that he may take away your poverty and my poverty.
ili auchukue umaskini wako na wangu. Haleluya!
Hallelujah.
Ili agano la Mungu litimie.
So that the covenant of God may be fulfilled.
Kwa hivyo uko hapa maana ulichaguliwa na Mungu.
So, you are here because you are chosen by God.
Mimi nami niko hapa maana nilichaguliwa na Mungu.
I'm also here because I was chosen by God.
Ndio mimi nikisoma hapo nasikia furaha.
That's why when I read that verse, I get rejoiced.
Naamini hata fedheha zile na fedheha zile, yeye alinijua tangu asili na akanichagua tangu asili na akaniita.
I believe even those dismays and those dismay, he knew me from the initial beginning, and he chose me from the initial beginning, and he called me. Then what is he saying?
Anasemaje?
He is saying, he's saying he's going to glorify me.
Anasema atanitukuza. Haleluya!
Hallelujah.
Atanihesabia haki.
And he will justify me.
Atanihesabia haki.
He will justify me.
Na hii haki utahesabiwaje?
And this justice, how will it be justified?
Haki Haki ziko zetu kwa Mungu.
Justice, we have our right before God.
Si haki yetu tuishi na magonjwa, si haki tuishi masikini.
It is not right for you to live with sicknesses. It is not right for you to live in poverty.
Kuna haki Mungu alizotuahidia,
You have a right that God has promised to you.
ni kula na kushiba.
It is eating and getting filled.
Amen.
Amen.
Kula na kushiba, kulala mahali pazuri, kuwa na uzima, kuwa na amani.
Eating and getting filled. Sleeping at a good place. And having life. And having peace.
Haleluya!
Hallelujah.
Hizo ndizo haki Mungu alizotuitia sisi.
Those are the rights that God has called us for.
Anasema wale niliowaita nitawahesabia haki, tena nitawatukuza.
He says, those I called, I justified them. And again, I will glorify them.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata watu waseme kweli yule ameokoka na kweli yale ana Mungu yule, maana utukufu wa Mungu uko maishani mwako.
Until people say, truly that one is in salvation, and truly that one has God, because the glory of God is in your life.
Haleluya!
Hallelujah.
Sasa Mkristo utafikiaje hizo haki?
So a Christian, how will you be able to go to those rights?
Kwanza uamini ya kwamba uko hapa, uko wokovuni, si bahati,
First, you have to believe that you are here. You are not in salvation by bad luck or good luck.
ni maana Mungu alikuchagua.
It is because God chose you.
Haleluya!
Hallelujah.
Uko humu si bahati,
You are not here by luck.
uliitwa na Mungu mwenyewe kumwamini Yesu mwana wa pekee.
You are called by God that you may believe in Jesus, his Son.
Si wewe ulitaka, ni Mungu alitaka.
Not your willingness. It is the will of God.
Si kutaka kwako, ni Mungu alitaka, akakuita na akaniita, na lengo la kukuita na kuniita, lengo anihesabie haki, akuhesabie haki.
It is not your willingness. It was the will of God. And he called you. And he called me. And the aim of calling you and calling me, the aim that he may justify you, and he must also justify me.
Haki ipi?
Which justice?
Haki ambayo tulizikosa kwa ajili ya dhambi.
The right that we had missed because of sin.
Kwa ajili ya dhambi tukakosa haki ya uzima, haki ya baraka, haki ya amani.
Because of sin, we missed the right of having life and the right of being blessed or the right of peace.
Anasema hizi haki hizi niliowaita mimi, maana niliwajua tangu asili, hizo haki hizo nitawahesabia.
Now he's saying all these rights, which I called you, because I knew you from the initial beginning, I'm going to return all those rights to you.
Amen.
Amen.
Hizo haki hizo nitawahesabia
All those rights, I will return them to you
na kuwatukuza.
and I shall glorify you.
Ndio mimi nilipokuwa hapa, niko nyumba ya matope, ni mzizimo, ni mzizimo, ni mzizimo.
So when I was here, I was in a shanty house. There is a lot of coldness and coldness there.
Niliamini siku moja huu mzizimo sitakaa kwao.
I believe that one day, this coldness will not be there.
Aliniita aniokoe.
He called me to save me.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikawa nikitembea mimi,
So whenever I was walking,
ninaamini siku moja nitakuwa na nyumba ya kudumu.
I believe that one day I will have a permanent house.
Maana yeye aliniokoa ajitukuze maishani mwangu.
Because the one who saved me, that he may glorify himself in my life.
Nikawa nikiomba hivi mimi, Mungu usinitukuze mimi, tukuza jina lako maishani mwangu.
So I was to pray this way. Oh God, not glorify me, but glorify your name in my life.
Najua mimi ni mwenye dhambi, lakini wewe si ulikuja kwa wenye dhambi.
I know that I'm a sinner, but you came because of the sinners.
Tukuza jina lako maishani mwangu.
So glorify your name in my life.
Tukuza jina lako maishani mwangu.
Glorify your name in my life.
Haleluya.
Hallelujah.
Ninaamini siku moja mzizimo huu na mzizimo huu sitauona tena, maana wewe uliniita ili unitukuze, unihesabie haki.
I believe that one day, oh, this coldness and this coldness, I will never see it again, because you called me that you may glorify me and count me righteous.
Haki ulioniitia wewe si kulala kwa matope.
The right that you called me for is not sleeping in this mud house.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana Mungu anatukuzwa katika mema, si mabaya.
Because God is glorified in good things, not bad things.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa ili ufikie haki hizo inategemea moyo wako wewe mwenyewe.
So for you to be able to reach those rights, it depends on how your heart is.
Inategemea moyo wako wewe mwenyewe.
It depends on how your heart is.
Unaamini nini?
What do you believe?
Haleluya.
Hallelujah.
Haki ya kupona iko, haki ya baraka iko, haki ya amani iko, lakini kule kukiri kwako na kule kuamini kwako, maana Yesu alimaliza kazi.
The right of you being healed is there. The right of you being blessed is there. The right of peace is there. But then your confession and you are believing, because Jesus completed the work.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapo hapo.
You read for us again the same verse.
Wewe uko hapa unaamini ulifanya kuitwa na Bwana Yesu?
You are here. Do you believe that you are called by Jesus Christ?
Ni Mungu Baba alifanya kukuchagua.
It is God the Father that he chose you.
Si wewe ulipenda, si wewe ulitaka.
It was not your willingness. It is not your willingness.
Amen.
Amen.
Si wewe ulitaka.
It is not your willingness.
Tuko hapa tuliitwa na Mungu katika Bwana Yesu ili atutukuze kwa kutuhesabia haki ambao tulikuwa tumezikosa kwa ajili ya dhambi.
We are here. We were called by God in Jesus Christ so that he may glorify us by counting us righteous, which we had lost because of sin.
Je, wewe unaamini hilo?
So do you believe that?
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena.
You read for us the same verse.
Maana wale aliowajua tangu asili, hao aliwachagua tangu asili Wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili, hao aliwaita, na wale aliowaita, hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki, hao akawatukuza.
For whom he did foreknow, he also did predestinate to be conformed to the image of his Son, that he might be the firstborn among many brethren. Moreover, whom he did predestinate, them he also called. And whom he called, them he also justified. And them who he justified, them he also glorified.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo hata kama kuna unyonge wowote ule, hiyo si haki yako.
So even if there is any weakness, that is not your right.
Hata kama kuna ubaya wowote ule, hiyo si haki yako.
Even if there is any badness, that is not your right.
Hata kama kuna kutofaulu kokote kule, hiyo si haki yako.
Even if there is any lack of success, that is not your right.
Maana Mungu aliyekuita anasema wale niliowachagua wale niliwaita niwahesabie haki, niwatukuze.
Because God who called you, he says, those I call, I chose, I called them, that I may call them righteous and also glorify them.
Haleluya, niwatukuze, niwatukuze, mataifa wamsifu Mungu.
Hallelujah. That I may glorify them. That I may glorify them. That the Gentiles or nations may glorify God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo huzuni ulionayo na kutofaulu uliko nako, hiyo si haki yako.
So the sadness that you have and the lack of success you have, that is not your right.
Amen.
Amen.
Kutofaulu uliko nako na huzuni ulionayo na magonjwa ulionayo, hiyo si haki yako.
The lack of success you have and the sadness that you have and the diseases you have, that is not your right.
Haleluya.
Hallelujah.
Haki Bwana Yesu aliyotupigania
The right that Jesus fought for us is that we may have life and then we may have it in abundance.
ni tuwe na uzima tena tuwe nao tele tele.
In abundance.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya. Hiyo ndiyo haki Mungu.
Hallelujah. That is the right.
Na nalikuja mimi, anasema hivyo Bwana Yesu, ili wawe na uzima kisha wawe nao tele.
And I came, he's saying that Jesus Christ, so that you may have life, and again, that you may have it in abundance.
Wewe unaamini hilo?
So do you believe that?
Hiyo ndio haki yetu.
That is our right.
Si umepona kisha chakula hiki usile na ubavu huu usiulalie, na chakula hiki hakiliwi.
That not that you are healed, and again you don't eat this food, and you don't sleep on this side, and you don't eat this food.
Hiyo sio haki yako hiyo.
That is not the right that you should enjoy.
Bwana Yesu alikuja tuwe na uzima tena tuwe nao tele.
Jesus came that we may have life, and again we may have it in abundance.
Haleluya,
Hallelujah.
amen.
Amen.
Alikuja tuwe na uzima tena tuwe nao ule tele, ule wa kufanya kushindiliwa ule kabisa, hata unamwagika huaya.
That he came that we may have life, and again we may have it in abundance. To be pressed. It is in fact pouring down.
Amen.
Amen.
Sijui wewe unaamini nini?
I don't know what you believe in.
Mimi nikawa hapa na ugua asthma kweli.
So I was here suffering asthma.
Aliniita nife hapa na magonjwa ya laana.
Did he call me to come and die here with diseases?
Si angeniacha kwetu kule Pingilikani.
He would have left me in Pingilikani.
Hata hilo jina la mashaka pia Pingilikani.
Even the name was portraying problems.
Sasa nitoe huko
So he took me out of that place, and then he calling me here,
mpaka aniite tena nife na magonjwa ya laana huko.
and then I come and die here with diseases.
Na anasema wale niliowaita nitawahesabia haki.
And he says, all those I called, I justified them.
Sasa hai pumu hii ni haki?
So is this asthma my right?
Nikajua hii si haki.
I knew this is not my right.
Haleluya.
Hallelujah.
Naugua kweli, lakini namwambia Bwana Yesu asante kwa uzima.
I'm really suffering. But then I'm telling Jesus, thank you for the life.
Asante kwa uzima.
Thank you for the life.
Asante kwa uzima tele.
Thank you for the life in abundance.
Maana wewe ulikuja niwe na uzima, kisha niwe nao tele.
Because you came that I may have life, and again I should have it in abundance.
Tele haiko, lakini nikiamka nakiri tele.
So the abundance is not there, but when I wake up, I'm confessing the abundance.
Tele haiko, lakini nikiamka nakiri tele.
The abundance is not there, but when I wake up, I'm confessing the abundance.
Tele haiko, lakini nikitembea mimi nakiri tele.
The abundance is not there, but when I walk, I'm confessing the abundance.
Nakiri tele.
I'm confessing the abundance.
Nakiri tele.
I'm confessing the abundance.
Sasa ile haki yako ile utaipata ni vile wewe unakiri nini ukitembea.
So you are right. You are going to get it according to how you are confessing.
Ukitembea unakiri nini?
What are you confessing when you are walking?
Haleluya.
Hallelujah.
Kule kukiri kwako kule na kuamini kwako moyoni, huo ndio wokovu wako.
According to your confession. And you are believing in your heart. That is now your salvation.
Ukitembea, ukiamuka, ukishinda, unakiri nini?
When you are walking, when you wake up, when you the whole day, what are you confessing?
Hapo ndio kwenye siri yote hapo.
That is where now the secret is.
Mimi nikawa nakiri tele mimi.
So I was confessing the abundance.
Rimba yuko wapi?
Where is Rimba?
Nimekesha na asma.
I have been suffering the whole night.
Haya, njoo, ibada imefika.
Okay, come. The service now come.
Nasema kule moyoni,
I'm saying in my heart, I'm thinking,
Nawaza si wazee wangechagua mwingine akaimba.
why don't the elders choose another person to lead the sings?
Nasema haya, yuko wapi?
Or by saying, where is he?
Hata mbavu siwezi.
I cannot even breathe.
Nasema kama ni kuanguka, wacha nikaanguke hapo jukwani, nitaenda mbinguni.
I'm saying if it is falling down, let me go and fall at the pulpit. I'll go to heaven.
Madamu wazee wameona hivyo, wacha niende.
Provided the elders have seen it that way, let me go.
Amen.
Amen.
Nikiimba wimbo wa kwanza
When I sing the first song,
naenda, lakini kule moyo nasema Bwana Yesu, ulikuja mimi niwe na uzima, niwe nao tele.
I'm going, but in my heart I'm saying, Jesus, you came that I may have life and I have in abundance.
Ninamwambia kule moyoni, asante kwa uzima tele.
So I'm telling him in my heart, thank you for the abundance of life.
Ninaamini ya kwamba hata ile hukumu ya dhambi iliyobaki inaonifanya nisitakasike kamili, wewe uliifuta na utanisamehe.
I believe that even the remaining condemnation of sin that is making me not to be justified, that you took it away and are going to forgive me.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikiimba imo nguvu nguvu, katikati ya wimbo wa kwanza nasikia kifua
So when I sing there is power, in the middle of the first song, I'm feeling that I'm being released.
kimefunguka.
I feel that the church is now being released.
Nikienda wimbo wa pili, amani iko, nashuka naenda kulala usingizi.
When I go to the second song, peace is there. I'm going down. I'm going to sleep soundly.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaendelea kukiri hivyo tu.
So I continued confessing that way.
Sikutolewa kwetu kule, sijui kuna missionary, sijui kuna kutubu dhambi, nije hapa nife na magonjwa ya laana.
I was not taken from my home there. I never knew there was missionary. I never knew there was confessing of sins. That I come here and die with diseases.
Shetani umeshindwa kwa jina la Yesu.
The devil, you are defeated in the name of Jesus.
Aliniita niwe na uzima, niwe nao tele.
He called me to have life, and I should have it in abundance.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa kukiri huko na kukiri huko na kuamini huko moyoni kwamba Mungu alimfufua mwanawe kwa ajili yangu nipate msamaha.
So because of that confession, and that confession, and that believing in my heart that God resurrected his son for my purpose that I may get forgiveness.
Amen.
Amen.
Na kukiri huko na kukiri huko na kuamini huko vikawa vyangu siku moja.
So that confession, and that confession, and that believing, those things came to me one day.
Haleluya.
Hallelujah.
Haki ziko, yategemea imani yako na kukiri kwako.
So the rights are there, depending on your faith and how you're confessing.
Haleluya.
Hallelujah.
Imani ya moyo wako na unakiri nini?
The faith of your heart and according to how you're confessing.
Hizo haki ziko kabisa.
The rights are there.
Hata uliitwa ili uhesabiwe haki.
Even now you're called so that you may be counted righteous.
Sasa kazi tulionayo moja tu ni ukiri ya kwamba Kristo Yesu alikufa kwa ajili yangu.
So the work that we have is sure you confess that Jesus Christ died for my sake.
Amen.
Amen.
Alafu uamini moyoni kwamba Bwana Yesu alimfufua, hayuko kaburini tena, yuko hai pamoja nao.
And again, you should believe in your heart that Jesus, or the Lord God, resurrected him out of the grave. He's alive together with us.
Na aliye hai
And whosoever is alive
anafanya kazi zionekane.
is doing all the work that to be seen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ikiwa alitoka kaburini, maana alipowekwa kaburini wanafunzi walijaa hofu,
If we came out of the grave, because when he was put in the grave, the disciples were filled with worries.
hawakuona kuokoka tena.
They never saw salvation anymore.
Walisema ni basi,
They said that's the end of it.
bado sisi nasi sasa tumalizwe.
We are one now remaining that we may also be finished.
Amen.
Amen.
Mioyo yao ikajaa shaka, lakini akaja na milango imefungwa, akawaambia amani iwe kwenu, amani iwe kwenu.
Their hearts were filled with doubting. But then he came and the doors were closed and told them, may peace be upon you. May peace be upon you.
Akawaona bado wanashaka, ni nani huyu tena aingiaye kwa nyumba na milango imefungwa?
And he saw them still doubting. Who is this? Who is coming into the house and the doors are closed?
Maana walisema ni basi, imekwisha, tulimdhania atatuokoa, leo ameshikwa mpaka amewekwa kaburini.
Because they said that was the end of it. We thought that he was going to save us, but today he has been killed and now he's in the grave.
Wamesahau kabisa, wamejifungia milango, hawaoni usalama, wanaona kuuawa tu.
They had now forgotten completely. They had now closed the doors. They were not seeing any security. They were seeing being killed.
Amen.
Amen.
Akaja Yesu na milango imefungwa, akawaambia amani iwe kwenu.
So Jesus came when the doors were closed. And he told them, may peace be upon you.
Haleluya, amani iwe kwenu.
Hallelujah. May peace be upon you.
Akawaona bado hawaamini, bado wanashaka ni mtu gani huyu, ni mtu gani huyu?
And he saw them still not believing. They were still doubting, who is this man? Or what this man is this?
Akawaambia angalieni misumari, angalieni alama ndizo hizi.
And then he showed them, look at the marks.
Amen. Ili wawe na hakika kwamba yu hai, bado ni wa kuponya, bado ni wa kuokoa.
Amen. So that they may have the assurance that he's now alive. He still can heal. He can still save.
Amen.
Amen.
Ili waamini ya kwamba hayuko kaburini tena, Yesu yu hai mpaka leo, yuko pamoja nasi.
So that they may believe that he is no longer in the grave. Jesus is alive even today. He's out of the grave.
Alimaliza kazi.
Tena akawafungulia joho lake,
And again he had to open his gown and he had to show them the marks of the nails.
akawaambia angalieni alama za misumari. Wanasema chuo kinasema, wakafurahi maana wamemwona Bwana.
So they are saying, the Bible is saying, they rejoiced because they had seen the Lord.
Haleluya!
Hallelujah.
Wakafurahi maana wamemwona Bwana, wamemwona Bwana, wamemwona Bwana.
They rejoiced because they had seen the Lord. They had seen the Lord. They had seen the Lord.
Sasa furaha hiyo iko mpaka leo, uwe nayo wewe mwenyewe.
So that joy is there even today in among you.
Hiyo furaha hiyo kwamba umemwona Bwana, uwe nayo wewe mwenyewe.
That joy that you have seen the Lord, you should have it personally.
Unapotembea unakiri ya kwamba umemwona Bwana.
Whenever you are walking, you are confessing that you have seen the Lord.
Yesu ni wa kuponya,
Jesus is Jesus of salvation.
waona mema.
You are seeing good things.
Amen.
Amen.
Una amani hiyo kwamba Bwana Yesu aliniita.
You have that peace that Jesus called me.
Haleluya.
Hallelujah.
Alinichagua, aliniita, anihesabie haki.
He chose me and he called me that he may consider me righteous.
Hicho ni kitu uwe nacho wewe mwenyewe, kukiri moyoni mwako kinywa chako.
That's something you should have personally. Confessing in your heart.
Tusomee tena hapo, alafu ile Warumi tu hivyo hivyo.
You read for us again that verse, the book of Romans.
Tusomee hapo hapo tena pale 29 mpaka na.
You read for us the same verse, 29 to 30.
Maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili, hao aliwaita, na wale aliowaita, hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki, hao akawatukuza.
For whom he did foreknow, he also did predestinate to be conformed to the image of his Son, that he might be the firstborn among many brethren. Moreover, whom he did predestinate, them he also called. And whom he called, them he also justified. And whom he justified, them he also glorified.
Amen.
Amen.
Sio wewe ukisoma hapo unaamini nini?
I don't know when you read that verse, what do you believe in?
Oh, kumbe Mungu alinijua tangu asili.
Okay, God knew me from the initial beginning.
Hata hajaniumba alijua kutakuweko na mtu anaitwa Rimba.
Even before creating me, he knew there was a man called Rimba.
Tena
And again,
akaniumba.
he created me.
Kinasema hata nilipokuwa nimeenda dhambini, tena akanichagua huko huko, akaniita katika mwanawe Yesu.
The Bible says, even when I had gone to sin, and again he chose me from there. And he called me through his son Jesus Christ.
Haleluya, ili anihesabie haki.
Hallelujah. So that he may count me righteous.
Haleluya.
Hallelujah.
Na sikuhesabiwa haki tu, anitukuze.
And not only to be justified, that he may glorify me.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi mimi nikisoma hapo nafurahi, sina unyonge nitakao kata tamaa nao.
So when I read that verse, I rejoice. I have no weakness that I'm going to despair in.
Hata kama kuna dhiki gani mwilini mwangu, hata kama kuna udhaifu gani, nina amani ya kwamba Bwana Yesu alinichagua ili anihesabie haki ya kuwa na uzima, tena niwe nao tele tele, yani tele.
Even if there is any tribulation in my life, even if there is any weakness, I have the peace that the Lord who chose me and also justified me, he'll make me have life and again have it in abundance. Abundance meaning abundance.
Haleluya.
Hallelujah.
Hiyo ni haki ya kila amwaminie Bwana Yesu, haki ya uzima tele.
That is the right of every one of us. The right of abundance of peace.
Leo nalala usingizi wa amani, kuwe baridi, kuwe na joto, niende nchi ya baridi.
Today I'm sleeping very soundly. If there is cold, or if there is heat, or maybe I go to cold areas, they say that an asthmatic person cannot do in a cold place, cannot do in a cold place.
Walisema ya kwamba mtu wa asima hawezi baridi, hawezi baridi. Mimi hata nataka kupepewa sauti.
But even I want a fan when I go there.
Mama watoto unaambia wewe utakohoa, wewe
My wife normally tells me I'm going to cough,
mimi linipepee.
but I want that fan.
Napenda hiyo baridi kwanza.
I just want the coldness.
Amen.
Amen.
Kukohoa nilikohoa kunatosha, kumeisha.
The coughing that I coughed is enough, it's not gone.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwanza natamani hiyo air conditioner yenyewe huko huko Githunguri, sijui ni wapi kule maji mazuri.
In fact, I want to have an air conditioner at Maji Mazuri.
Haya, nikawa nikitumwa huko maji mazuri huko na missionary huko.
Okay. I used to be sent at the Maji Mazuri by missionary. It's very cold.
Baridi kama uko kwa freeze. Hata blanketi umejifunika tena inakutafuta huko ndani.
You are covering yourself with a blanket, but still it's cold.
Na nikawa naenda huko na narudi kuwa mzima.
And I used to go there, and I come here very, very, very healthy.
Haleluya.
Hallelujah.
Haki hiyo.
That right.
Haki hiyo.
That right.
Wewe ukitembea sasa, njia ni kwamba ili ufikie haki hiyo
When you are walking, now the way is for you to be able to reach that right.
Inategemea kukiri kwako
It depends on how you are confessing and you are believing in your heart.
na kuamini kwako moyoni. Haleluya.
Hallelujah.
Ukitembea unakiri nini?
When you walk, what are you confessing?
Waona kufa au waona kupona?
Are you seeing dying or you are seeing being healed?
Kule kuona kwako, kuona kwako maana yake ni kuamini kwako moyoni,
So according to your sight, your sight means you are believing in your heart.
na kule kuamini kwako moyoni ndio utakupa kukiri kwako sasa.
And you are believing in your heart, that will make you also confess.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Warumi
Read for us the book of Romans.
10.
The book of Romans chapter 10.
Ili sasa siri, ili ufikie hizo haki,
For you to be able to reach that right, the right of good things, the right of abundance of healing and blessings incomplete.
haki za mema, za uzima kamili, za baraka kamili. Niko kwa nyumba ya matope, lakini mimi mwenyewe naona hivi, najua hii si haki yangu hii.
I am in a mud house, but I personally see that I know this is not my right.
Alikuja anihesabie haki.
He came that I may be justified.
Je, ni hii ya kukaa kwa matope hii?
Now, is it a right to be in a mud house?
Hapana.
No.
Je, nikikaa kwa matope haya, huu ndio utukufu alioniitia huu?
If I be in this mud house, is that the glory that he called me for?
Nikawa natembea kweli, lakini nakiri ya kwamba siku moja nitakuwa na nyumba ya kudumu.
So I was really walking, but then I'm confessing that one day I am going to have a permanent house.
Nikatunga wimbo wangu, nikukiri huko sasa.
So I made my song. That is confession now.
Haleluya. Maana kinasema ukimkiri Yesu kwa kinywa chako kwamba ni Bwana na moyoni uamini kwamba Mungu alimfufua katika wafu, kuokoka utaokoka.
Hallelujah. Because it says, if you confess Jesus with your mouth that he is the Lord, and in your heart you believe that God resurrected him from the dead, then salvation will come to you.
Wewe huone kuokoka kwa nini?
So why don't you get the salvation?
Maana kukiri kwako ndio kunakuletea kuokoka kwako.
Because your confession is going to bring you salvation.
Amen.
Amen. He is saying,
Anasema ukimkiri Yesu kwa kinywa chako kwamba ni Bwana na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
if you confess Jesus with your mouth that he is the Lord and believing in your heart that God raised him from the dead, you're going to be saved.
Sasa wengi hawafikii wokovu,
So men are not able to reach the salvation depending on what they're confessing and in their heart what they're believing.
nategemea wanakiri nini na moyoni unaamini nini. Je, ukitembea unaamini kwamba Yesu yu hai
So when you're walking, do you believe that Jesus is alive and he called me and he chose me that he may justify me?
na aliniita na alinichagua anihesabie haki? Ujaliwe kuamini hivi, alafu ukiri kwa kinywa chako.
You should be enabled to believe that. And again, you confess with your mouth, even if there is a problem, but you are confessing that I am healed.
Hata shida iko, lakini unakiri ya kwamba nimepona, ugonjwa uko, lakini nategemea kwanza kuamini kwako, alafu kukiri kwako.
The disease is there, but depending on your confession, first with your believing, and again your confession.
Kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimepona.
By the stripes of Jesus Christ, I am healed.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata unamwambia Bwana Yesu uchungu uko kweli, lakini unamwambia asante Bwana Yesu kwa kupigwa kwako kwa uzima.
In fact, you're telling Jesus Christ, bitterness is there really, but then you're telling him, thank you for the healing. Because of your stripes, I'm healed.
Kukiri huko na kukiri huko kwaja kwa mtu ambaye moyoni amejaliwa kuamini kwamba Mungu alimfufua mwanawe
That confession and that confession comes to a person who, in his heart, has been unable to believe that God resurrected his son and he called me that he may justify me.
na aliniita anihesabie haki. Magonjwa haya si haki yangu, umasikini huu si haki yangu, fedheha hizi si haki yangu.
So these diseases are not my right, and this poverty is not my right, or these dismays are not my right.
Sasa imani hiyo na kukiri kwako ndio hizi haki utazipata hizi.
So that faith and that confession, that's the time now this right will come to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee 10:9, Warumi 10
You read for us chapter 10, verse 9, Romans 10, verse 9.
mstari wa 9 mpaka wa 10.
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa mtu hukiri hata kupata wokovu.
That if thou shalt confess with thy mouth the Lord Jesus and shalt believe in thine heart that God had raised him from the dead, thou shalt be saved. For with the heart man believeth unto righteousness, and with the mouth confession is made unto salvation.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua katika wafu, kuokoka utaokoka.
He is saying, because if you confess Jesus with your mouth that he is the Lord and shall believe in thine heart that God raised him from the dead, then salvation will come.
Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki.
Because with thine heart man will believe unto righteousness.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo unakosa haki maana moyo wako hauna kuamini.
So you are missing that right because your heart does not believe.
Haleluya!
Hallelujah.
Ule moyo ule, ule moyo wako ule unapotembea waona nini?
Your heart, your heart, when you're walking, what are you seeing?
Waona kuokoka, waona nitapata, waona nitafaulu.
Are you seeing salvation? Are you seeing that I'm going to get? Are you seeing that I'll be successful?
Hiyo ndio imani yako sasa.
That is not your faith.
Amen.
Amen.
Kweli nalala kwa matope, lakini moyoni nikajaliwa kuamini nitapata nyumba, nitapata nyumba, nitalala mahali pazuri siku moja, maana huu si utukufu wa Mungu huu.
Truly, I'm sleeping in a mud house, but in my heart, I was unable to believe that I'm going to get a house. I'm going to get a house. I'll sleep at a good place one day. Because this is not the glory of God.
Alafu kwa kinywa havijaja, lakini nakiri asante Mungu kwa nyumba ya kudumu.
And again with my mouth, it is not yet come, but then I'm confessing, thank you, Jesus, for the permanent house.
Amen.
Amen.
Ni kukiri huko sasa, kule kumwambia Bwana Yesu asante, havijaja hata hunavyo, kule kumshukuru tayari, huko ndio kukiri huko.
That is not confession. Telling Jesus, thank you. It is not yet come. You are not having them, but then you're already thanking him. That is now their confession.
Nikatunga wimbo wangu mimi, nikawa na uimba Mungu nguvu nguvu, asante kwa nyumba ya kudumu.
I composed a song. I was singing it. There is power and power. Thank you for the permanent house.
Imo nguvu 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 ya ajabu, asante kwa nyumba ya kudumu.
There is power and power. Wonderful power. Thank you for the permanent house.
Nilikuwa na uimba hivyo mimi.
I was singing that song.
Amen.
Amen.
Basi nikawa naimba kweli.
So I was really singing.
Haleluya.
Hallelujah.
Moyoni nimeamini kwamba Mungu atanipa, alafu nakiri kana kwamba ninavyo tayari.
In my heart, I had believed that God who will give me. And again, I'm confessing like I already have it.
Haleluya.
Hallelujah.
Niko kwa matope, lakini mimi nakiri nyumba ya kudumu.
I'm in a mud house, but then I'm confessing a permanent house.
Hata tumechimba visima, maana kuna mzizimo, lakini mimi sikiri mzizimo, wala sisemi ni laana gani hii.
We are digging small holes because there is a lot of coldness, but then I'm not confessing that coldness, and I'm not questioning as to what curse is this.
Ninaamini ya kwamba hati ya hatia ya dhambi,
I believe that the right or the certificate of accusation of sin, Jesus Christ took it away and he put it on the cross.
hati ya hatia ya dhambi Bwana Yesu aliifuta na akaigongomea msalabani. Ninaamini ya kwamba wewe shetani, hata ile dhambi unayoshtaki nayo,
So I believe that you devil, even that sin you're accusing me before God, in fact, and I'm now in this madhouse, that one was taken away by Jesus Christ.
hata niko kwa matope haya, hiyo ilifutwa kitambo na Bwana Yesu. Amen.
Amen.
Ilifutwa kitambo na Bwana Yesu tangu miaka 2000 iliyopita.
It was taken away by Jesus Christ 2,000 years ago.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi kuimba huko na kukiri huko, kwanza nimeamini Bwana atanipa, maana aliniita anihesabie haki.
So that singing and that confessing, first I had believed that Jesus will give me because he called me that he may justify me.
Alafu ninakiri sasa, asante kwa kunipa, asante kwa kuniponya, asante kwa kunibariki, asante kwa kunitukuza.
And again, I'm confessing now. Thank you for giving me. Thank you for healing me. Thank you for blessing me. Thank you for calling me or glorifying me.
Haleluya.
Hallelujah.
Na sihesabu miaka.
And I'm not counting years.
Mwingine amekuja jana amepata, hilo alilifanya mimi nikate tamaa.
One who came yesterday and he has God, that one is not discouraging me.
Mimi sikuwa na muda nimemwekea Mungu.
I was never murmuring against God
Ati mbona mimi ni wa zamani, mbona nimechelewa?
that I'm old here, but why I'm not getting this?
Mimi nikaendelea kuamini nitapata,
So I continued believing that I'll get.
na naendelea kukiri nimepata,
And I continue confessing that I've got.
naendelea kukiri asante kwa uzima tele.
I continue confessing thank you for the abundance of peace and healing.
Haleluya.
Hallelujah.
2015 muujiza ukafanyika.
2015, a miracle was done.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana kinasema ukiamini utaokoka.
Because it says, if you believe, you're going to be saved.
Ukiamini kwamba Yesu Mungu alimfufua kutoka wafu, hati usiokoke,
So if you believe that Jesus, God raised him from the dead, and that you don't got salvation.
utaokoka.
No, you're going to get salvation.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio haki ziko, tuliitwa na Bwana tuhesabiwe haki,
So that the rights are there. We were called by the Lord that we may count it just righteous.
lakini haki hizi utazifikia sawa sawa na moyo wako unavyoamini na kukiri kwa kinywa chako.
But those rights, how are we reaching them? According to how your heart believes and you are confessing with your mouth.
Amen.
Amen.
Ukitembea moyoni unaamini nini?
If you're walking, in your heart, what do you believe?
Mwingine anaamini mimi nitakufa, ugonjwa huu utaniua huu.
One is believing that I'm going to die, or this disease is going to kill me. You are walking really.
Anatembea kweli, hata anakuja kwa maombi kweli, lakini kule moyoni anaona nitakufa mimi na ugonjwa, maana fulani alikufa na ugonjwa huo.
You are coming here to be prayed for, but then in your heart, you are saying that I'm going to die because so-and-so died because of the disease.
Hiyo ndio imani yake.
That is now your faith.
Basi kuokoka hakutakuja ati kupona kuja hapa.
So salvation never come there. That healing come there.
Na kule kukiri kwanza kwaja sawa sawa na imani yako.
And that confession first is coming according to the measure of faith you have.
Amen.
Amen.
Huwezi kukiri maneno huyaamini moyoni.
You cannot confess something you don't believe in your heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Kukiri, mtu anakiri yale aaminio moyoni.
Confession, you are confessing what you believe in your heart.
Mtu kama huyu aonaye kufa huyu, si rahisi umuone anasema asante kwa uponyaji.
As such a person who's confessing death, it's not easy for him to see him saying thank you for the healing.
Anangoja mpaka avione kwanza.
He's seeing until he sees them.
Anasema jamani, asante Mungu.
Oh, thank you, God.
Utaona akishaombewa anapoenda sasa apate usingizi, kwa vile haamini, akiamuka amelala vizuri,
So you see that after I've been prayed for, when he goes now and getting some sleep, because he does not believe, when he wakes up having had a very sound sleep, because that is not his faith,
kwa vile si imani yake, ni huruma tu za kumhubiri, ameomba.
it is the message of God because the preachers prayed.
Mungu anasema kwa sababu yako wewe, haya wacha nimpe huyu usingizi leo.
God is saying, because of you, let me now give him some sleep.
Lakini huyu haamini, hata hajapolala usingizi aamuke mbavu hazimumi,
But this one does not believe. Even if he gets some good sleep and wakes up, the ribs are not aching because he does not believe.
kwa sababu haamini, bado hatakiri kwamba amepona.
Still, he's not going to confess that he is now healed.
Atasemaje? Wajua, asema basi vikaendelea hivi jamani, vikaendelea hivi vile nimesikia usiku wa leo hivi, basi vikaendelea, nitashukuru Mungu.
You know what he's going to say? So if this thing continues like this, if the way I felt this night, if it continues, I will thank God.
Wapi?
How?
Maana hapa amepewa kitu, si imani yake.
Because in your heart, you have been given something that's not according to your faith.
Amen.
Amen.
Amepewa kitu, si imani ya moyo wake, si tarajio lake.
You have been given something not according to the measure of faith. It's not your expectation.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa hata amekipata, hata akiri.
So now you have got it that you may confess.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana si imani yake.
Because that is not your faith. You are saying, the way I have felt today, and now this thing continues, then I'll say thank you.
Anasema basi vile nimesikia leo mguu wangu huu, basi ukaendelea hivi, nitasema asante. Hakuna uzima utakuja hapa.
Then there is no life that will come here.
Maana huyu mtu ana moyo usioamini.
Because this man has a heart that does not believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata akaviona, kwa sababu haamini.
Even if you see them, because you don't believe,
Ndio yule mtumishi akaambiwa,
that's why the servant was told,
mimi nimetabiri
I have prophesied that hunger will go away.
kwamba njaa itaondoka, na wewe wasema mbingu zingefunguka tuone hayo yametimia tu, kwa sababu hukuamini utaviona lakini hutakula,
And you are saying, even if heaven opens, and to see this being fulfilled, because you didn't believe, you are going to see them, but you're never going to eat.
maana moyo haukuamini.
Because the heart never believed.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kweli akaona ndivyo hivi, hata yeye ndiye anagawanya, lakini akakanyagwa, maana si imani yake.
And truly he saw them there. And in fact, he was there supervising. But then he was stepped on because that was not according to his faith.
Hakuamini kula, hakuamini njaa itamuondokea.
He never believed in eating. He never believed that hunger will go away from him.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio wengi unasema mliniombea, lakini ugonjwa umerudi, maana si imani yake kule kupona.
That's why many are saying you prayed for me, but then the disease has come back. Because that is not your faith in your healing.
Haleluya.
Hallelujah.
Anaona ugonjwa huu ni tangu akina babu,
You are seeing that this disease, it is from my forefathers.
ni ugonjwa wa ukoo.
It is a disease in the family.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, kama anasema ni ugonjwa wa ukoo, ni kwamba ni kitu hakiwezi kumuondokea,
So if you are saying it's a disease in the family, that means it's something that cannot go away from you.
lakini kwa vile uganga umeshindwa,
Now, because all treatment have been unable to treat you, you are coming to the people who pray for you.
anakuja kwa waombaji. Utaona mara amepata mwezi mmoja, lakini kwa sababu sio imani yake.
So you find that one day he gets for maybe 1 month, but because that is not according to his faith, hallelujah, then you feel that after some time it goes away.
Haleluya. Utaona kitu vimemuondokea. Kwa hivyo moyo uaminio,
So a heart that believes, amen, a person can be made to confess the thing that he believes in his heart.
amen, mtu hupewa kukiri yale ayaaminio moyoni mwake. Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mweza fanya kazi ngumu makanisani humu,
That's why you may be doing a very difficult work in the churches, counseling in the churches every day.
makanisani mashauri ya kila siku, lakini mbona watu wao hawafikii haki hao?
But why are these people not going to the right?
Maana hapa moyoni kwa huyu mtu
Because in the heart of these people, you don't see the healing, you don't believe in the healing, because it says, in your heart you may believe until you get salvation.
haoni kupona, haamini kupona. Maana kinasema kwa moyo wa mtu huamini hata akaokoka. Mbona wokovu hauingii hapa?
Then why is salvation not coming here?
Huyu mtu haamini, huyu anaamini kurogwa, anaamini uchawi.
This person does not believe. He believes in witchcraft. He believes in witchcraft.
Hata hizi dhambi hizi anaziungama tu kama tabia ya asili.
Even these sins, you are confessing them like a formality.
Amen.
Amen.
Maana inasema ungameni ninyi kwa ninyi.
Because it says confess one to another.
Maana usipoungama hivyo mhubiri hata kuombea.
Because if you don't confess, the preacher will not pray for you.
Lakini kule moyoni mwenyewe anaona mchawi aliroga na akafa, na kama alikufa hakuna kupona.
But in your heart, you seeing that the witch bewitched me and he died. And if he died, then there is no healing.
Ndio maana mtu huyu haokoki huyu.
That's why this one is not getting salvation.
Ukimfuata mtu huyu, kuokoka kutakuwa mbali na yeye.
If you follow this person, salvation will be far away from him.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kumpata hata anakiri wokovu si rahisi.
And to get him confessing salvation is not easy.
Tusomee tena hapo neno hili moja,
You read for us again the same verse.
Only one word.
Ukimkiri Yesu kwamba ni Bwana na kuamini ya kwamba Mungu alimfufua katika wafu, kinasema utaokoka.
If you confess Jesus that he is the Lord and believe that God raised him from the dead, it says you are going to get salvation.
Haleluya!
Hallelujah. You're going to get salvation.
Utaokoka tu, utaokoka tu, hata kama kuna dhambi gani Mungu ataiondoa, maana kiambaza cha dhambi Bwana Yesu alikiangusha.
You'll be saved. Even if there is any sin, God will move it. Because the wall of sin, Jesus demolished it.
Ndio unaweza kuombea mtu hapati, inategemea hapa moyoni mwake hapa.
That's why you may pray for somebody but not getting. It depends on his heart.
Haamini, haamini kupona.
He does not believe. He does not believe in the healing.
Haleluya!
Hallelujah.
Haamini kuokoka.
He does not believe in salvation.
Anasema itawezekanaje kweli?
He's saying, how will it be possible?
Mimi hata nipone mimi, hata niwe na raha mimi kama wengine, nami nile kama wengine, hata nishinde na chakula kiko tumboni
Until I'm getting healed, until I get that joy like others, I to eat like others, until I have food in my stomach,
mimi, siku hiyo mimi nitamtolea Mungu ng'ombe.
oh, that I'm going to offer to God.
Sasa wangoje upate ndio ushukuru.
So you're waiting until you get, and then the time you'll be thankful. The things will not come because you're not believing.
Haviji maana huamini. Haleluya!
Hallelujah.
Imani ni kuwa na hakika na mambo hayako.
Faith is having the assurance of things you're expecting.
Unamwambia Bwana asante, maana hayuko kaburini, hayuko kaburini, yuko hai.
You are telling the Lord, thank you, because he's not in the grave. He is not in the grave. He's alive.
Akawaambia angalieni alama za misumari, maana aliwaona hawaamini, wanashaka, wanaona alipowekwa kaburini basi
And he told them, look, look at the mark nail. Because he saw they were not believing. They were doubting. They saw that when he was put in the grave, that was the end of it.
wamesahau ya kwamba alisema siku ya tatu nitafufuka.
They had forgotten that. He said, on the third day, I'll raise up.
Akajua hao wamesahau hao.
So he knew that these people had forgotten.
Akawaambia angalieni, angalieni, angalieni.
Then he had to show them, look here, look here. Okay, they were surprised.
Wakashangaa, ni kweli yuko hai, wakafurahi.
Truly, he's alive. They were rejoicing.
Haleluya!
Hallelujah.
Je, unafurahia wewe?
So are you having got that rejoicing?
Amen.
Amen.
Tusomee hapo.
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa mtu hukiri hata kupata wokovu.
For if thou shalt confess with thy mouth the Lord Jesus and shalt believe in thine heart that God has raised him from the dead, thou shalt be saved. For with the heart man believeth unto righteousness, and with the mouth confession is made unto salvation.
Haleluya!
Hallelujah.
Na huwezi kukiri maneno ambayo huyaamini,
And you cannot confess something you don't believe, that you confess them.
uyakiri. Haleluya!
Hallelujah.
Nilikuwa kule kwetu kule, ni mwongofu si wa zamani sana, na kukohoa kujapona, TB haijapona.
I was at home there. I was not an old Christian. And coughing is, I'm not healed from coughing and tuberculosis.
Basi wazazi wanashangaa,
So my parents were surprised.
nimekataa tena mizizi,
I had refused to eat these herbals.
lile sanduku langu la vidonge nimelitupa lote.
My box, which were containing those tablets, have been thrown out.
Mimi sikuitwa kwa kuhani tena na mawazo mawili.
I was not in salvation double-minded.
Ati herizi wacha niibakishe kwanza,
That let me spare this charm first.
na madawa haya wacha yakae kwanza, niangalie kwanza maombi kama yataenda through ndio nitupe.
And also these tablets also remain here. Let me see if the prayers are going to have a breakthrough and then I throw them.
Mimi naenda kuokoka.
I was going to salvation.
Nilipoitwa kuokoka nilichukua sanduku kwanza nikakunkuta shimo la choo.
When I was called to salvation, I took the box and throw out all everything.
Sasa wacha nikafe sasa huko kwa Yesu.
Now let me go there and die there.
Haya, niombeeni sasa.
Now pray for me.
Amen.
Amen.
Nilikunguta na herizi zake zote.
I threw everything, including the charms.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, wacha nikazikwe na watu wa Yesu.
Now let me go be buried by people of Jesus.
Sikuja na nia mbili.
I never came here double-minded.
Haleluya. Maana niliwasikia wakishuhudia Yesu yu hai, anaponya, anaokoa, hata kama una lipi zito, mwamini Bwana Yesu utaokoka.
Hallelujah. Because I heard them saying that Jesus is alive and healing. He is saving. Even if you have anything difficult, believe in Jesus Christ. You will be saved.
Nikasema kwa Yesu kuna kuokoka, ukiamini naenda mimi.
Then I said, what? There is salvation in Jesus. If you believe, then I'm going there.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama ni kuzikwa, nizikwe na watu wa kuokoka.
If you've been buried, let me be buried by people who are saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu naye anasema wale mimi niwaitao
So Jesus also said, those I call,
mimi na wahesabia haki.
I consider them justified.
Wewe umeamini, hutakufa.
So have you believed? You're not going to die.
Kufa kutakuja kwa wakati wake, lakini nitakuponya wewe magonjwa ya laana.
Dying will come on its own time. But I'm going to heal you of all diseases.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo napata usingizi, kifua cha damu kimepona, asima imeenda.
Today, I'm sleeping soundly. Or the chest of blood is now healed. Asthma is also gone.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Maana Nilijaliwa kuamini niliposikia habari njema za waliokuwa wakihubiri.
Because I was unable to believe when I heard the good news of Jesus Christ.
Hata sijaenda kuombewa toba, nilikuwa na sanduku langu la hirizi nimezivaa mpaka nimefika mwisho.
Before going to receive Jesus Christ, I had a box of charms. I had worn them and now have come to the end.
Nikasema amanini.
I said peace to them.
Amen.
Amen.
Mimi naenda kwa Yesu, nikazikwa na watu wa Yesu.
I'm going to Jesus, that I may be buried by people of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu akaniona nimeamini tangu huko.
But Jesus saw me. I had believed from there.
Haleluya.
Hallelujah.
Sikuwa na wokovu wa kuchanganya changanya.
I was never in salvation double-minded, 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 or doubting and double-minded.
Changanya changanya, kuchanganya changanya, shaka shaka na kuchanganya changanya. Yesu hafanyi kazi hapa.
No, Jesus does not work there.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema kwa moyo mtu huamini hata akafikia kuokoka, na mtu hukiri kwa kinywa chake.
He is saying, in your heart, you may believe until you get salvation. And again you confess your mouth.
Kwanza uamini kwa moyo, alafu ukiri kwa kinywa chako.
First you believe in your heart, and again you confess with your mouth.
Na mtu anakiri yale aaminio moyoni.
And you can confess the thing that you believe in your heart.
Haleluya. Hata kitu kikubwa, ujaliwe moyo uaminio kwamba Yesu Kristo hayuko kaburini, yu hai pamoja nasi.
Hallelujah. The greatest thing, may you be enabled to have a heart that believes that Jesus Christ is no longer in the grave. He's alive together with us.
Alifufuka, hayuko kaburini tena.
He resurrected. He's no longer in the grave.
Lile ambalo pepo anakutisha ni zito lile,
The thing that is scaring you so difficult, Jesus,
Yesu hata ile dhambi anakushtaki nayo shetani,
even that sin that the devil is accusing you with, the Bible is saying that certificate of accusation, Jesus Christ broke it down and put it on the cross.
chuo kinasema hiyo hatia Bwana Yesu aliifuta na kuigongomea msalabani. Haleluya.
Hallelujah.
Pepo anakuambia wewe una laana kubwa,
So the devil is saying that you have a big sin.
anakuambia magonjwa haya ni ya laana, unaonekana wewe huwezi kusamehewa.
He's saying all diseases are because of curses you cannot be forgiven.
Lakini aaminie moyoni anaamini hati ya hatia Bwana Yesu aliifuta.
But whosoever believes in his heart, he believes that the certificate of accusation that Jesus Christ broke it down.
Shetani wanaambiaje kwamba nina laana sisamehewe?
So how are you telling him that I still have a curse?
Na ile hati ya hatia inaonishitaki ile,
And that certificate of accusation, hallelujah, Jesus took it away and he put it on the cross.
haleluya, Bwana Yesu aliifuta akaigongomea msalabani. Ujaliwe kuamini hilo, ujaliwe kuamini hilo.
May you be able to believe that. May you be able to believe that.
Haleluya.
Hallelujah.
Pepo anakuambia laana yako ni kubwa, mwambie kinasema chuo, zijapokuwa nyekundu, zijapokuwa nyekundu, Biblia inasema na ni Bwana Yesu anasema zitakuwa nyeupe kama theluji, kama mkiamini.
So the devil is telling you have a big curse. Tell him, the Bible is saying, even though they may be red as scarlet, even though they may be red as scarlet, the Bible is saying, and it is Jesus who is saying, they will be as white as snow, if you believe.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Ujaliwe kuamini hivyo, na imani hiyo itakupa kusema asante Bwana Yesu kwa uzima.
May you be enabled to believe that. And that faith will give you to say thank you to Jesus Christ.
Mimi nikawa nikisema asante Bwana Yesu kwa kuniponya asma na kifua kikuu na kaswende za laana, maana hukuniita nife na magonjwa haya.
I used to say thank you to Jesus Christ by healing me of asthma and tuberculosis and all syphilis, because you never called me to come and die here with diseases.
Ndio maana umenileta mbele za missionary mtumishi wa Mungu.
That's why you brought me before missionary, the man of God.
Leo mbele za mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu.
Today, before the servant of God, Emmanuel K. Mzungu.
Kukiri huko na kukiri huko, kwa sababu moyoni kwanza nimeamini.
So that confession and that confession, because in my heart first I had believed, first may you be enabled to have a heart that believes that God raised his son Jesus.
Kwanza ujaliwe moyo uaminio kwamba Mungu alimfufua Yesu mwanawe, hayuko kaburini tena.
He's no longer in the grave again.
Sasa shetani huwinda huu moyo wa mwanadamu.
So the devil is now hunting for your heart.
Shetani akitaka mwanadamu asisikie kuokoka, anauwinda ule moyo kwanza, ule usiamini, uwe na shaka, lawezekana kweli hili?
The devil, if he wants a human being not to come to salvation, he's hunting for your heart first, that you may not believe, that you may be doubting. Will it be really possible?
Na fulani alikufa, alikufa yeye, siku zake zilifika, si kwa sababu ya ule ugonjwa.
And so and so died. He died because his days had come, not because of the disease.
Kufa kuko si kwa sababu ya ugonjwa.
Dying is there, not because of diseases.
Amen.
Amen.
Kufa ni kwa Mungu, si kwa sababu yeye alikufa kwa sababu ya ugonjwa tu, saa yake ilikuwa imefika.
Dying is of God. It's not because of diseases. His time had come.
Amen. Kwa hivyo shetani usiniambie yule alikufa kwa sababu ya ugonjwa huu.
Amen. So devil should not tell me that he died because of this.
Ugonjwa sio kufa.
Disease does not mean dying.
Haleluya,
Amen.
haleluya.
Hallelujah.
Mtu hafi kwa sababu ya ugonjwa.
A person does not die because of sickness.
Mtu amekufa maana saa zake zimefika.
You are dying because your time has come.
Kama saa yako bado, utaugua na ugue, lakini ukajaliwa kuamini bado utainuka, hata watu waseme
If your time is not yet come, you are going to suffer and suffer. But if you're unable to believe, still you're going to stand up until people say, is he the one really?
ni yule kweli, ni yule kweli, maana saa bado.
Is he the one really? Because the time had not yet come.
Ndio Bwana Yesu anasema msiogope, maana mimi niko pamoja naye.
That's why Jesus says, do not fear, because I am together with you.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe moyo wako moyoni mwako unaamini Yesu ni Bwana, Mungu alimfufua kutoka wafu, au mtu wa shaka?
So your heart, in your heart, do you believe that Jesus is the Lord? That God raised him from the dead? Or maybe you're a person of doubting.
Kwa moyo uamini kwamba Mungu alimfufua mwanawe, alafu kwa kinywa ukiri kwamba Yesu ni Bwana, ni Bwana.
In your heart you should believe that God raised his son, and again with your mouth you confess that Jesus is the Lord. He's the Lord.
Shida hii si kitu.
This problem is nothing.
Yesu ni Bwana kwa shida hii.
Jesus is the Lord because of this problem.
Yesu ni Bwana kwa umasikini wangu ule.
Jesus is the Lord in my poverty.
Bwana Yesu atauondoa.
Jesus will take it away.
Aliniita anihesabie haki, na umasikini huu si haki.
He called me that he may justify me. And this poverty is not my right.
Haleluya!
Hallelujah.
Ujaliwe kuamini hivyo na kukiri hivyo.
Being able to believe that and to confess that, he is saying, you are going to be saved.
Anasema utaokoka, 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 utaokoka.
You're going to be saved. You're going to be saved. You're going to be saved.
Tusomee hapo alafu twende tena.
You read for us again.
Utusomee, tusomee hapo tu kwanza.
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa mtu hukiri hata kupata wokovu.
That if thou shalt confess with thy mouth that Jesus is the Lord, thou shalt believe. That if thou shalt confess with thy mouth that Lord Jesus, and shalt believe in thine heart that God had raised him from the dead, thou shalt be saved. For with thy heart man believeth unto righteousness, and with thy mouth confession is made unto salvation.
Haleluya!
Hallelujah.
Ukiamini moyoni kwamba Mungu alimfufua Yesu mwanawe
If you believe in your heart that God raised Jesus his son,
na kukiri kwa kinywa chako kwamba Yesu ni Bwana.
and confess with your mouth that Jesus is the Lord.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwanza uamini, alafu kwa kinywa huo wokovu na uamini ukiri sasa.
First you believe, and again that the salvation you confess, you believe, you confess it.
Ukiri kana kwamba umeshavipata.
You confess like you have got it.
Unakiri kupona na hakujaja.
You are confessing healing before it comes.
Unakiri kubarikiwa na hakujaja.
You are confessing blessedness before it comes because you believe in blessings in your heart.
Maana umeamini kubarikiwa hapa ndani. Umeamini kutoka kwa maskini hapa ndani.
You believe in going out of poverty in your heart.
Alafu ujaliwe kukiri kabla.
And then you are unable to confess even before.
Hata watu washangae, na wewe wasemaje?
Until people are surprised, what are you saying?
Umelalaje?
How have you slept?
Nasema nimepona.
Then you say, I'm healed.
Wakawa wanashangaa wazazi wangu.
So they were surprised, my parents.
Nimeamka wamenisikiliza usiku kucha.
I wake up in the morning, they have heard me from the night because I was coughing the whole night.
Maana nilikuwa sipati usingizi, nalala kukohoa. Tukiamka asubuhi wananiambia umelalaje?
When I wake up in the morning, then they say, good morning.
Nawaambia nashukuru nimelala vizuri. Ah!
Then I say, thank God I've slept very well.
Na wewe umekesha kukohoa wewe mwana wewe, unadanganya na huko Mariakani.
And you have been coughing the whole night. You are cheating by those people in Mariakani.
Sisi tumekusikia wewe umekesha kukohoa.
We have heard you coughing the whole night.
Nawaambia mimi nimepona, nimelala usingizi.
I'm telling them I am healed. I've slept very soundly.
Sasa mwanangu umerogwa na nani wewe?
Oh, my son, who bewitched you?
Huyo wa Mariakani anakudanganya, huyo wa Mariakani huyo.
That man in Mariakani is cheating you.
Huyo wa Mariakani anakudanganya mwanangu huyo.
That man in Mariakani is cheating you, my son.
Wajueje wewe yuko huku, yeye anaenda kwa hirizi na kwa ramuli.
How do you know that we are here? But again, he's going to charms and here and there.
Wewe huko Mariakani unamuona wewe.
But do you see him when he's there?
Amen.
Amen.
Yeye anakuambia uwe ngangari na yeye huko wajueje?
He's telling you to be very firm and he's going to other areas.
Namwambia mama nimepona.
I'm telling my mother I'm healed.
Haleluya.
Hallelujah.
Ninaamini sikuitwa kufa na magonjwa ya laana.
I believe that I was not called here to come and die of diseases.
Nakiri kupona na kupona hakujaja, lakini nimejaliwa kuamini moyoni.
So I'm confessing that healing, and healing has not yet come. But then I've been enabled to believe in my heart that through that confession, confessing that salvation, confessing that healing, according to the faith of my heart, then healing came.
Kwa kukiri huko, kukiri wokovu huo, kukiri kupona huko sawa sawa na imani ya moyo wangu, kupona kukaja, kupona kukaja, kupona kukaja baada ya miaka mingi.
Healing came. Healing came after many years.
Amen.
Amen.
Wengine wanataka leo wapate kesho.
Some want to be prayed today and get today.
Kuna kumngojea Bwana pia.
There is waiting for the Lord.
Kinasema chuo, wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya.
The Bible is saying, those who are waiting for the Lord, they are going to get some new strength.
Haleluya.
Hallelujah.
Wamngojeao Bwana wakiamini Yesu ni Bwana,
Those who are waiting for the Lord, they believe that Jesus is Lord.
huku wakiamini kwamba Yesu alifufuka.
While believing that Jesus was raised, you are waiting for him while believing and doing the will of God.
Unamungoja ukiamini na ukitenda mapenzi ya Mungu, alafu kwa kinywa ukiri, unakiri wokovu ambao haujaupata, unakiri kuzaa na hakujaja,
And then with your mouth you are confessing. You are confessing salvation that you have not got. You are confessing giving birth when it has not yet come.
unakiri nyumba na hujakuwa nayo, unakiri kupata kazi na bado hata unakula kwa shida.
You are confessing a house that you don't have. You are confessing getting employment and eating through problems.
Unaamini ya kwamba Mungu anasema tutakula kwa jasho.
You That God is saying we are going to eat through our own sweat.
Kama Mungu alisema nitakula kwa jasho, nitaandikwa kazi siku moja, kwa sababu umeamini la Mungu linasema utakula kwa jasho
If God said I'm going to eat through my sweat, then one day I'm going to be employed. Because you believe in the word of God, it says you're eating through your sweat.
na unaamini nitapata kazi, alafu unakiri asante Baba kwa kazi, asante Baba kwa kazi.
And you believe that I get a job. And then you confess, thank you for the job. Oh, thank you, Father, for the job.
Hata ukipiga magoti unamwambia asante Mungu wa mwanzilishi
When you kneel down, you're telling, thank you, God of the founder, because of the job.
kwa kazi, maana wewe ulisema nitakula kwa jasho.
Because you say, I'm going to eat through my sweat.
Asante kwa kazi, asante kwa kazi, asante kwa kazi.
Thank you for the job. Thank you for the job. Thank you for the job. You're confessing that.
Unakiri hivyo maana kwanza umeamini.
Because first you believe, tomorrow the Bible says, things will come to you.
Kesho kinasema chuo vitakuwa vyako, vitakuwa vyako.
They'll come to you.
Haleluya, vitakuwa vyako.
Hallelujah. Those things will come to you.
Somee wa Kolosai 2:13 tumalize.
Let us read from the book of Colossians 2, 2:13.
Anasema Wakolosai 2:13, 14.
The book of Colossians chapter 2, 13, 14.
Mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutotahiriwa kwa mwili wenu, alifanya hai pamoja naye, kisha kuisamehe makosa yote, akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa. Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutotahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kusamehe makosa yote, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa na ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani.
Basi.
And you being dead in your sins and the uncircumcision of your flesh, hath he quickened together with him, having forgiven you all trespass, blotting out the handwriting of ordinances that was against us, which was contrary to us, and took it out of the way, nailing it to the cross.
Haleluya!
Hallelujah.
Ujaliwe kuamini hilo bwana.
Enable to believe that.
Ujaliwe kuamini hilo kwamba nilikuwa nimekufa kwa sababu ya makosa yangu.
Enable to believe that. That I was dead because of my trespass.
Mara nyingine unaposoma Biblia isome kana kwamba ni wewe kwanza.
Sometimes when you read the Bible, you should read it like you are studying it first.
Anasema na mimi nilipokuwa nimekufa kwa sababu ya dhambi na makosa yangu na kutotahiriwa kwa mwili wangu, alinifanya hai pamoja naye, akiisha kunisamehe makosa yote
It says, and when I was dead because of my sins and uncircumcision and the uncircumcision of my flesh, he quickened me together with him, having forgiven me of all my trespass that was accusing me before God.
yaliyokuwa yakinishitaki mbele za Mungu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Unaposoma Biblia soma ni wewe anakwambia.
So when you are reading the Bible, read like it is you not being taught.
Ananiambia mimi Rimba na wewe.
It is telling me, Rimba, and you.
Maana anasema na ninyi akina nani? Ni mimi.
Because it's saying you, who are those?
Na wewe Rimba, ulipokuwa umekufa kwa sababu ya makosa yako na kutotahiriwa kwa mwili wako, nilikufanya hai pamoja nami, nikiisha kukusamehe makosa yote,
And you, Rimba, being dead because of your sins and the uncircumcision of your flesh, he also quickened you together with him, having forgiven you all trespass,
baada ya kuifuta ile hati iliyoandikwa juu ya kukushitaki.
blotting out the handwriting of ordinances that was against us.
Haleluya, kwa hukumu zake iliyokuwa na uhadui na wewe Rimba, niligongomea msalabani.
Hallelujah. Because of his judgment that was having enmity against you and nailing it in the cross.
Ni wewe na mimi.
So it is you and me.
Anakwambia wewe na mimi.
He's telling you and me.
Sasa ujaliwe kutembea unaamini hivyo.
Now you should be enabled when you are walking to believe in that.
Haleluya.
Hallelujah.
Pepo anakwambia una laana kubwa, haina msamaha.
The devil is telling you have a big sin. It has no forgiveness.
Mwambie ipi?
Telling him what?
Na yeye alinisamehe makosa yote na kutotahiriwa kwangu kote,
And here, he forgave me of all trespass and the uncircumcision of my flesh,
akiisha kuifuta ile hati ya hatia iliyoandikwa juu yangu
having blotting out all the handwriting of ordinances because of his condemnation.
kwa hukumu zake. Ule uhadui na Mungu hakuna tena.
The enmity with God is no longer there.
Haleluya.
Hallelujah.
Alafu ukiri wokovu tayari.
And then now you confess salvation.
Hata hujapona unamwambia Bwana Yesu asante kwa kuifuta hati ya hatia ya dhambi zangu.
You are not yet healed, but you say, thank you, Jesus, for breaking the certificate of accusation.
Asante kwa kuniponya.
Thank you for the healing.
Watembee ukiimba uponyaji.
You are singing, walking, singing that healing.
Huko ni kukiri sasa huko.
That is not confession. He is saying, those things will come to you.
Anasema vitakuwa vyako.
Haleluya! Na waomba tusimame.
Hallelujah. Now let us all stand up.
Wewe moyoni mwako unaamini nini?
You in your heart, what do you believe?
Je, unaamini Yesu ni Bwana?
Do you believe that Jesus is Lord?
Yuko hai mpaka leo?
And he is alive even today?
Kaburini alitoka, na hatia ya dhambi ambayo shetani ameisha kushtaki nayo, Bwana Yesu aliifuta.
He's no longer in the grave. And the certificate of accusation that the devil was using accusing us, Jesus took it away.
Bwana Yesu ameifuta. Bwana Yesu ameifuta.
Jesus took it away.
Ujaliwe moyoni kuamini hilo.
Now you should be enabled in your heart to believe in that.
Sasa siri iliyoko ili ufikie zile haki, ujaliwe kuamini moyoni mwako kwamba Yesu ni Bwana na alifufuka.
Now the secret that is there, for you to get those rights, you should be enabled to believe in your heart that Jesus is Lord and he is raised from the dead.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Na ujaliwe kuamini hili.
And you should be able to believe that.
Tutamuomba Bwana Yesu kwanza, tutamshukuru Bwana Yesu, tumwambie asante.
Now, we're going to pray to the Lord Jesus Christ. First, we thank Jesus Christ and tell him thank you.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana wewe ulinichagua na uliniita ili unihesabie haki.
Because you chose me and you called me that you may justify me.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Mwambie kwanza Bwana Yesu asante, maana wewe tangu asili ulinijua, tena ulinichagua tangu asili, tena uliniita tangu asili, unihesabie haki.
So tell him first, Jesus Christ, thank you. Because from the initial beginning you knew me. And again you knew you chose me from the initial beginning. And you called me from the initial beginning. And you justified me.
Mwambie asante kwa kunihesabia haki, asante kwa kuniita, tena asante kwa kunihesabia haki.
So tell him thank you for the justifying me. Thank you for calling me. And again, thank you for justifying me.
Tena mwambie asante kwa kuifuta hatia ya dhambi.
And again, tell him thank you for breaking the certificate of accusation of sin.
Mwambie tu sijafikia haki zako,
Now for you to get your right,
mwambie sijafikia haki zako, maana moyo wangu haujaamini kitimilifu, bado mimi ni mtu wa shaka.
I've not been able to get my right because my heart has not believed completely. So because I'm a man of doubting, enable me to give me a heart of believing that you are no longer in the grave.
Niumbie moyo uaminio kwamba wewe uko kaburini tena. Uniumbie moyo uliothabiti uaminio, moyo uaminio, moyo uaminio, ili niweze kukiri wokovu wako kwa kinywa changu.
Create for me a very firm heart that believes, a heart that believes, a heart that believes that I may confess your salvation with my mouth.
Hebu tufunge macho.
Let us close our eyes.
Baba, asante Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wako, ninakushukuru maana wewe ulituchagua tangu asili, ukatuita tangu asili, ulimuita yule ndugu tangu asili ili umhesabie haki, ili ujitukuze maishani mwake. Baba, asante maana ni wewe uliyetuchagua tangu asili, ukatuita utuhesabie haki ili ututukuze. Angalia Baba, ndugu yule na dada yule hajafikia haki kwa sababu moyoni mwake amenyang'anywa kuamini. Anakufuata wewe na shaka, anakufuata wewe na shaka. Bwana Yesu, ondoa shaka ndani ya watu wako, umjalie kila mmoja moyo uaminio, moyo ulio na hakika, uaminio kwamba wewe ulifufuka huko kaburini tena, kwa sababu ya alama za misumari ulizowaonyesha wanafunzi, wakahakikisha kweli wewe uhai, wakafurahi. Umujalie yule ndugu na yule dada furaha hiyo, imani hiyo moyoni kwamba wewe uko hai, ili aweze kukukiri wewe, aweze kukiri wokovu wako kila saa atembeapo, anapokula. Shetani asimtishe kwamba wewe ni wa mashaka, una laana, haiwezi kuwa na msamaha. Na wewe Bwana Yesu, hatia ya dhambi uliifuta ukaigongomea msalabani. Asante Bwana Yesu, mjalie kila mmoja moyo waaminio. Anaishi na shaka yule ndugu, ndio maana hafikii haki. Haki zapatikana kwa aaminie kwamba Yesu ulimfufua Baba Mungu, yuko hai pamoja nasi. Mjalie kila mmoja moyo uaminio, moyo uaminio, uondoe shaka kwa watu wako, wakubwa kwa wadogo, uondoe shaka, uwajalie moyo uaminio ulio na hakika, ili vinywa vyao vikiri wokovu wako kila saa, maana mioyoni mwao uwajaze imani, moyo uaminio, uondoe shaka, kwa sababu wewe uhai ulifufuka huko kaburini tena, na haki ulituhesabia kwa yeyote aaminie. Sante Baba kutenda. Hebu ndugu mpendwa, mpendwaye na Bwana Yesu, kwa nini hufikii haki?
My beloved brothers, who is loved by Jesus Christ, why don't you reach your right?
Haki ya baraka, maana wamtolea kweli Mungu, lakini si kwa imani, si kwa moyo uaminio.
The right of blessings. Because you are giving to God really, but not by faith, not with a heart that believes.
Watoa kweli zaka, lakini waona kunyang'anywa.
You are giving a tithe to God, but then you see that as robbery.
Huamini kwamba hilo ni la Mungu,
You don't believe that's a word of God.
huamini kwamba hilo ni la Mungu, na kwa kule kutokuamini kwako ndio kunafanya hufikii Haki.
You don't believe that's the word of God. Because of your lack of belief, It's making you not to reach your right.
Unaombewa kweli kila siku, kila siku Jumapili ni wewe yule uko kwa mashauri, waungama dhambi kweli, lakini moyoni huamini kwamba Bwana Yesu alizifuta.
You are prayed for every day. Every day you are there to be counseled. You are confessing your sins. But in your heart don't believe that Jesus took them away.
Furaha hiyo huna moyoni, imani hiyo huna moyoni.
You don't have that joy in your heart. You don't have that faith in your heart.
Ndio maana ukiondoka hapo watazama ugonjwa, mbona haujapona?
That's why when you live there, you are surprised why the disease not yet healed.
Hukiri kupona,
You're not confessing healing.
unajuta tena kwa kutubu dhambi hizo, maana shetani amekutia shaka, amekuondolea moyo uaminio.
You are regretting for confessing that sin. Because the devil has given you doubting, has taken away the heart that believes, saying, by your heart, you have to believe until you get your right.
Anasema kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa, kwa sababu ameamini.
And your mouth, because you believe, once you believe, now you are confessing salvation.
Mtu akiamini sasa anakiri wokovu. Sasa ujaliwe kwanza moyo uaminio kwanza, ndio utapewa kukiri wokovu.
So you should be enabled first to have the believing heart, and again you confess salvation.
Sasa wokovu unaoamini kule moyoni, ambao kwa imani umeshaupata, hauko, lakini kwa sababu moyoni umeamini huko, utapewa kukiri wokovu huo.
Salvation that you believe in your heart, which by faith you have got, is not there, but you confess, you are confessing because your heart is there. You are given to confess that salvation.
Mwambie Bwana, sijafikia wokovu wako, maana nina moyo usioamini.
So tell the Lord, I've not reached to your salvation because I have a heart that has not believed.
Kutoka jioni ya leo, mwambie asante, ulinichagua, nimejua sababu sifikii wokovu wako, maana nina moyo usioamini, nina moyo usioamini.
From this evening, tell him thank you. You chose me. I have known the reason why I'm not reaching your salvation. Because my heart is not believing. My heart is not believing.
Niumbie moyo uaminio uliona hakika kwamba wewe uhai, hati ya hatia uliifuta, uliniita unihesabie haki.
So create for me a believing heart that has the assurance and that you are alive. And you broke down the certificate of accusation that you can't call me to call me righteous.
Hebu tumshukuru Mungu na tumuombeni.
Let us thank God and pray to him.
Baba, asante Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Emmanuel Kiamsu, katika jina la Bwana Yesu. Unaona ndugu hawa Bwana Yesu, uliwaita wewe Bwana, uliwaita Bwana Yesu, uliwajua tangu asili, ukawachagua, ukawaita ili uwahesabie haki na ili ujitukuze maishani mwao, lakini hawajafikia haki ya wokovu, hawajafikia haki ya wokovu. Wamerudi kuwa watu wa shaka, maana wamenyang'anywa mioyo waaminio, wametiwa hofu na shetani, wasiwasi na shaka na shetani. Bwana, ponya shaka, ondoa shaka katika maisha ya yule ndugu na yule dada. Mjalie Baba moyo waaminio, roho ya aminio yenye hakika kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi wa ulimwengu, kama Petro alivyoamini Kristo Yesu, wewe ni Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ili aweze kukiri Baba, aweze kukiri wokovu wako Baba. Ponya watu wako Baba, shaka umujalie kila mmoja moyo waaminio, moyo waaminio, ili aweze kukiri wokovu, ili aweze kukiri wokovu. Maana mtu kwa moyo huamini na kwa kinywa hukiri hata kuokoka. Hakiri wokovu kwa sababu moyo hauna amini. Amejaa shaka, atakirije wokovu? Amejaa wasiwasi, atakirije wokovu? Anaona zile shida ni kubwa, atakirije wokovu? Maana amenyang'anywa moyo waaminio, amenyang'anywa moyo waaminio. Shetani ametia shaka kwa watu wako Baba. Ondoa shaka katika mioyo ya watu wako, ukamjalie kila mmoja aliye hapa hata aliye nje moyo waaminio, moyo waaminio, ili aweze kukiri wokovu, aweze kukiri wokovu. Hakiri wokovu, anakiri mashaka, anakiri umasikini, anakiri kufa, haoni kupona, anakiri kufa, anakiri kutofaulu, maana hana moyo waaminio. Amenyang'anywa kule kuamini. Umba moyo waaminio ndani ya kila mmoja, imwage roho hiyo ya kuamini ndani ya kila mmoja Baba, aliye hapa na aliye nje. Sante Baba, nakushukuru Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi. Uliwachagua ndugu hawa ili na ukawaita Baba, ili wahesabie haki, na mtu haifikii haki bila kuamini. Sante kwa moyo waaminio, sante kwa moyo waaminio. Hawakiri wokovu maana hawaamini Baba. Na wewe Yesu Kristo ni wewe yule jana na leo na hata milele. Wewe ni yule jana, leo na hata milele, hujabadilika.
Na hutabadilika. Unafanya kazi na waaminio Bwana Yesu. Unafanya kazi Bwana Yesu na waaminio, si wenye shaka, si wenye hofu. Shetani ametia hofu kwa watu hawa, kwa ndugu hawa, baada ya kuanza na kuwa na hakika. Regesha moyo waaminio ndani ya kila mmoja, moyo ulio na hakika, uaminio kwamba wewe uhai, uliifuta hatia ya dhambi. Asante Bwana Yesu, nakushukuru kwa kuwaombea moyo waaminio. Kila shaka uiondoe, ponya mioyo ya shaka ndani ya watu wako, uwajalie kuamini, uwajalie mioyo yaaminio kwamba wewe uhai. Asante Bwana Yesu, nakushukuru, maana haki inapatikana kwa aaminie, kwa kukiri kwa kinywa chake, na mtu anapewa kukiri yale ayaaminio moyoni mwake. Anakiri mabaya maana anaamini mabaya. Jalia watu wako Baba kuamini mema, moyo waaminio mema, ili waweze kukiri wokovu wako Baba. Sante na shukuru Mungu wa mwanzilishi kwa neno lako. Sante Baba kutujalia mioyo yaaminio, tukutumikie kwa imani, kwa kuamini moyoni. Uondoe shaka kwa kanisa lako Baba. Mkubwa kwa mdogo aamini kwamba wewe ulifufuka na uko hai, na hatia uliifuta ukaigongomea msalabani. Hakuna dhiki ishindayo uwezo wako. Wewe ni yule jana, leo na hata milele. Wanakiri mabaya maana wamenyang'anywa kuamini. Mtu hukiri yale yaaminio Baba. Wajalie moyo yaaminio mema ili wakiri mema Baba. Sante Baba kutenda, kumjalia kila mmoja moyo waaminio waweze kukiri wokovu wako, wafikie haki ulizowaitia Baba maishani mwao, haki za baraka, haki za uzima, haki za amani, haki za ufufuo. Sante kutenda, kutimiza Mungu. Nakushukuru Bwana Yesu kujalia kila mmoja moyo waaminio kwamba wewe ulifufuka huko kaburini tena, hatia uliifuta. Anapoungama dhambi umjalie kuamini imekwisha. Sante Bwana Yesu kutenda kwa moyo waaminio, na ninaamini Bwana Yesu kwa njia jioni ya leo utawapa kukiri wokovu, kukiri mema, kukiri baraka, maana wamepewa kuamini. Sante kutenda Mungu wetu. Sante kutimiza, mfalme wa mbingu na nchi. Nakushukuru Bwana Yesu. Sante Baba, nakushukuru. Amen. Sante Mungu wetu. Amina. Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Huwezi kukiri maneno usiyoyaamini.
You cannot confess something you don't believe.
Unakiri umasikini, unakiri kufa na magonjwa, maana hapa moyoni huamini uzima huko.
You're confessing poverty, confessing death, diseases, because in your heart you don't believe that life is there.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio kukiri kwaja sawa sawa na moyo wa mtu jinsi anavyoamini.
That's why confession comes according to how your heart is.
Anasema wale niliowachagua niliwaita, na niliowaita nikawahesabia haki, na niliowahesabia haki nikawatukuza.
He's saying, those I chose, I called. And those I called, I justified them. And those I justified, I glorified.
Kwa nini usifikie haki ulizoitiwa?
Then why don't you reach the right that you are called for?
Maana huamini.
Because you don't believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ninaamini ya kwamba Mungu wetu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wake, ndani ya mtumishi wake, kila shaka na kila wasiwasi, huu ni wakati wa kuponya wasiwasi, kuponya wasiwasi.
And I believe that our God of the founder, in the servant of God, in the servant of God, every doubt and every worry, this is a time of being healed of all worries and all the doubting.
Turudi kumtumikia Mungu na kupendana.
Let us come back and serve our God and loving one another, and that doubting has gone away, and it has gone away.
Ile shaka imeenda na imeenda. Haleluya.
Hallelujah.
Watu wapewe kuamini na naamini tumepata.
Now people should believe, to be given to believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Funge macho.
Close our eyes.
Dada mmoja tufungie ibada kwa maombi.
One sister for a word of prayer.
Jioni ya pekee Bwana, asante kwa huruma zako kweli Bwana. Umeona Bwana, hatuamini Bwana, hatuwezi Bwana kukukiri wewe katika maisha yetu, lakini uinuliwe Bwana, ushukuriwe kwa ajili ya huruma.
Zako umetuhurumia katika mtumishi wako Bwana Emmanuel K. Mzungu, umempa hilo neno na mnenaji Bwana hakubakisha Bwana, ametuambia yote Baba. Asante kwa neema yako, asante kwa huruma zako Bwana kutupatia Bwana jioni ya kukuamini wewe, jioni ya kukukiri wewe Bwana katika kila jambo, katika yale yote tufanyayo Baba, tuweze kukukiri wewe Bwana. Uinuliwe Mungu wa mwanzilishi, unastahili sifa Mungu wa mwanzilishi, hakuna kama wewe. Tufumue kwa amani Baba, kwa ajili ya utukufu wa jina lako Baba, na watu wako Bwana wote Bwana kule waliko Bwana, endelea Bwana kuwapa moyo mkuu kwa ajili ya mkutano huu wa Pasaka Baba, kila mmoja kuamini wewe na mtumishi wako, endelea kumvuvia, kumpa nguvu kwa ajili ya utukufu wa jina lako Baba. Sisi sote kanisa tufumue kwa amani, jamii ya mwanzilishi endelea kutuliza mioyo yao na kuwa na moyo mkuu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante, utatufumua kwa amani na ni kwa jina lako Mwokozi wetu.
Amen. Asante Baba mwema. Haleluya.
Save time. Hallelujah.
Mama karibu. Maana wako huko nje wengine wamefungiwa, wako kwa Pasaka.
Welcome, Mama. Some have curfew.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amen, amen, amen.
Mungu awabariki sana.
Amen, amen, amen. Amen. Oh.
Shangilia Yesu, shangilia Yesu. Shangilia Yesu, shangilia Yesu.
Shangilia Yesu, shangilia Yesu.
Shangilia Yesu, shangilia Yesu.
Shangilia Yesu, shangilia Yesu.
Shangilia Yesu, shangilia Yesu.
Shangilia Yesu, shangilia Yesu.
Shangilia Yesu, shangilia Yesu.
Shangilia Yesu, shangilia Yesu.
Imba shangilia Yesu, shangilia Yesu.
Shangilia Yesu, shangilia Yesu.
Ametenda makuu, makuu, ametenda makuu, makuu, ametenda makuu, makuu, ametenda makuu, makuu. Bwana wa mabwana ametenda, ametenda, ametenda. Shangilia Yesu, shangilia Yesu.
Shangilia Yesu, shangilia Yesu.
Shangilia Yesu, shangilia Yesu.
Shangilia